Kwa juhudi zenu mlizonisaidia pamoja na Mungu wetu tunayemwabudu ametenda miujiza.
Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa hiyo mzee, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu alikuwa anamwona kwa mfano mzee hataki kuvaa viatu, alikuwa navyo. Shida alikuwa ni mguu ulikuwa unavimba. Haleluya.
Juzi mwanangu aliumwa, lakini nikaendelea kuomba Mungu na sasa hivi mtoto anaendelea vizuri.
Yes.
Na mume wangu alishikwa na ugonjwa akawa amevimba mkono. Lakini nikamwambia hivi, unaniamini mimi? Akasema kweli ni Masai, mimi sikuamini. Sijui kama unaweza ukaniombea mimi nitapona. Lakini nikasema kwa imani yangu mimi najua utapona.
Amina.
Nikamwambia basi omba msaada kwa baba mchungaji, akakataa. Basi omba msaada kwa ndugu zako wakuombea, akakataa. Lakini mimi nikasimama nikamkaa namwombea kila siku, lakini sasa hivi anaendelea vizuri, mkono umeshapona na uvimbe umeshatoka.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Tumpigie Yesu makofi kwa sababu na mimi siku ya leo nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Kuna ugonjwa ambao sasa hivi nimeingia wa macho. Ugonjwa kwa biashara yangu naifanya, ningekuwa wa kwanza kuhukumu huo ugonjwa, kwa sababu nakutana nao kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Lakini namshukuru Mungu kanisimamia kuanzia ugonjwa uanze mpaka leo sijauma macho.
Asifiwe. Kwa nikaendelea kuomba Mungu. Ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka huu ndipo nilipoenda hospitali. Kwa
Leo ninaamuru mimi mwenyewe sala, ninakukataa mauti, kuzimu, kila roho ya majini, maakata, maaba, subiana, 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 makata, maaba, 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 tunisankara, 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 makata, makata, maaba, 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 maaba. Ninakufutilia mbali kwa jina la Yesu.